Hapo amepanua mdomo, haongei. Nimetry kuongea na yeye lakini hakuna kitu yoyote ameniambia. Nilikwenda kumwangalia nikaona amepigwa, amefura mikono, anatoa damu na mdomo, amekaa. Nikauliza hao wenye walikuwa wamekaa hapo kando yake, kwani huyu msichana shida yake ni nini? Hao wenye wako hapo kando yangu ni Waganda, same ni Makemboi, wanataka kurudi kwao nyumbani but there is no any help. Wakaniambia she's from Kenya and she doesn't talk like, nimejaribu kumuongelesha hakuna kitu yenye anatujibu, na alikuja akatupwa hapo na bosi wake bila viatu, na wakamtupia passport chini na manguo na wakaenda. So wenye mimi nimeenda hapo nikampata, ndio nikaanza kumrekodi, nikajuu najua hao watu they are wicked, they don't care and she need help. Huyo msichana haongei, roho ipigi, imemshika roho inapiga like anaisha because sijui Mungu mwenyewe ashuke tu atende, lakini huyu msichana ako hali mbaya, anahitaji kusaidiwa, usaidizi wa dharura wa haraka. Mimi niko afadhali, nilipigwa nikapona, nilipelekwa jela nikatoka, lakini huyu msichana kenye amefanyiwa, amefura mwili mzima, anatoa damu na mdomo. Ai jamani, please share, andikeni, andikeni kila mahali jamani, tuone kama huyu msichana wenyewe atasaidika. Mimi simjui, nimempata hapo nje, nimejaribu kumwongelesha aniambie anatokea wapi, anaitwa nani, nothing. Nimechukua pasipoti zake niko nazo na nimezipata hapo chini, nimeziokota, nikazibeba, nikazirekodi na nikatuma mpaka video, ndio please tuweze kumsaidia. Ni Mkenya mwenzetu, ni mwanamke kama mimi, ni mtoto wa mtu, ni mama anahitaji kusaidiwa, amepigwa. Kwa hiyo video mnaona like she's like hayuko sawa kabisa, na hata sijui shida yake ni mentally, physically, yani kila kitu hayuko sawa, amedhulumika na hakuna mtu yoyote wa kumsaidia. Ako hapo nje. Nimejaribu kuita ambulance, nimejaribu kuongea na hao watu hapo kwa gate masoja, nimejaribu kuita mpaka watu kwa barabara wakuja wamsaidie tumpeleke hospitali, but hakuna mtu mwenye amenisikiza. Everyone anaona kama mimi ni wazimu, kila mtu ananiangalia, wanakuja wananichukua video, wanakuja wananirekodi, wanakuja nawaambia, saidieni huyu msichana mpeleke hospitalini kabla mnirekodi, mpelekeni hospitalini, alafu mtajua kenye kinamfanya anakaa hivi ni shida gani. So mi naomba tu yani apate usaidizi na mshare na mshare na mshare, ifikie mpaka Ruto mwenyewe aone. Yeye anakuja huku Saudi Arabia, lakini hajaitembelea wale watoto Sakani akaona how people they are suffering there. Hajaitembea huko Malazi prison akaona Wakenya wamefungwa bila hatia. Wakenya wanafungwa Saudi Arabia for no reason. Wamefanya kazi miaka 2, wamefanya kazi kwa mabosi zao, wametupwa nje, wamenyang'anywa pesa zao, wamepigwa, wamedhulumiwa. Na pia mimi kama Mkenya nimefanyiwa hivyo, na hakuna usaidizi yoyote, na hakuna mtu mwenye anajali, na hakuna mtu mwenye anatusaidia. Embassy tunashinda kila siku, embassy nimeshinda, nimeimba, nimeimba, nimeimba mpaka now I'm tired, I'm suffering in the street of Saudi Arabia. Like nangojea Mungu mwenyewe atende juu. Nimelilia wanadamu, hakuna msaada wananipea. Nimepiga simu Kenya, nimetuma video, nimeshare everything. I don't know people wanataka waonyeshwe nini nyingine ndo wajue watu wanateseka. Wacha basi tukufie huku, tulete manyumbani, tukue kwa majeneza, familia zetu wahuzunike, watuzike. Na sisi ndo wanatutegemea, lakini Mungu atatupigania. Maanake sisi tunateseka na hatuna hatia, Mungu atasimama na sisi. Mimi nilikuwa naenda Sakani, deportation.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, nilikuwa nimenyamaza ili muweze kusikiza hiyo audio. Huyo mama venye anahuzunisha guys. Amepelekwa Sakan bila anything. Haijulikani amepigwa, haijulikani amefanywa nini, yani haongei, haongei. Angalia mikono yake venye imefura, angalia uso wake venye umefura. Guys, huyo mama haijulikani ni kitu gani amefanyiwa for real, haijulikani ni nini amefanyiwa. Yani amelet hey, haki au bihabin, hao watu wana roho gani yao? Hao watu wana roho gani? Jesus, huyo ni mtoto wa mtu amefanyiwa hivyo. But alhamdulillah, hiyo passport yake inaonyesha guys, huyo ni mtu wa Kisumu. Ina maana ni Mjaluo guys, Wajaluo. Sisi wengine tushikane pamoja, tumusaidie, kwa sababu kama haongei hivyo hajulikani, Yaani tuseme amepitia madhila na manyanyaso mpaka akapoteza fahamu, kwa sababu hata ni ufanye kumgeuza hivi, ufanye kumfanya hivi, but yeye hawezi kuongea kabisa, hawezi kutamka kitu chochote. Guys, huko nje si watu wanateseka, na still our president anasema kunatakikana sijui 10 million housemaid wakuja wafanye kazi hii Gulf. Mungu simama mwenyewe usaidie watu wako, kwa sababu hapo tulipofikia naona watoto wetu watabakia yatima kila wakati. Watoto wetu sasa watabakia na kina baba, wamama wataishia hapa Saudi Arabia guys. Mimi kile nilichokiona nasikia kama roho yangu inapinduka pinduka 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 hivi. Jesus, kwani hawa watu before ufanye unyama huu, nikikumbuka tu ni mwingine juzi alitupwa huko Dammam bila passport, but alhamdulillah huyo alipelekwa airport bila chochote, but alikuwa mzima guys, hawakumfanyia kitu chochote. Sasa huyu wamempiga, haujui wamemrepu, haujui wamempatia nini, haujui wame Hey. Haki si huko nje kuna watu wanateseka my ladies. Haki si watu wanateseka guys. Na serikali ya Kenya inasema kwamba bado tuwaletee madola. Wasichana wetu wanaenda huko wanatuletea madola, sisi tuko hapa tu. Hali ni hii jamani, hali ni hii ya huyu msichana yenye nimeiona. Abegi wo, hali ni hii, tutawaletea madola kwa hali hii. Huyu msichana chenye amefanyiwa haijulikani amefanyiwa unyama gani, cause huu mkono venye umefura, mwili wake venye umefura. Hebu angalieni hata hivyo venye anageuzwa hivi, anageuzwa hivi, hata fahamu hana guys. Huyo ni mtu wa kukimbizwa hospitalini, huyo ni mtu wa kukimbizwa. At least basi mungeweka contract yenu, hakuna hata contract hapo. Mimi nimejaribu kuangalia nipate contract, nipate nini contact yake, at least nipate namba, sijapata contact, any contact hapo. Mimi nimepata tu hiyo video peke yake guys. Kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa na hiyo namba, cause naona watu wenye wameshare hiyo video, aki nakwambia Kenyan they are very wicked. Sisi wanawake, adui ya mwanamke ni mwanamke, kwa sababu hiyo video ingelikuwa ni video ya watu wanadinyana hapo, milioni 1 ingelikuwa imeshare, watu wameshare. Lakini kwa sababu ni video yenye msichana wenyewe amedhulumiwa, watu 18 ndio wameshare. Ni comment tu basi, God will help you, sorry. So mbona msishikane hapo mkashare hiyo video ikafika kila mahali, huyo msichana akaweza kusaidika, familia yake ikaweza kupata habari, ikajulikana msichana ako Sakani. Huyo msichana anahitaji usaidizi wa haraka guys. Kama ako Riyadh, kama ako Sakani ya hii Riyadh guys. Ha? Mimi nitumieni namba. Tutafanya vile tuwezavyo kama timu kina Matilda tupate pesa, tupate hata kama ni kitu kidogo tuwasaidie. Mimi mwenyewe naweza kutoa hata pesa yangu guys bila mtu yoyote. Mimi naweza kutuma hata kama kuna vile venye mtu, although sahii watu wamekuwa waongo, unaweza ukasema unatuma pesa inaenda inasaidia huyu, kumbe mtu anaenda anajijazia kwa tumbo yake, kama ule msichana mwenye alivunjika mguu. Lakini kama mtakuwa mna uhakika huyo msichana tukituma pesa ataweza kupelekwa hospitalini immediately guys, tutafanya hivyo. You know, macho mimi ni kama naona kama ndoto guys. Ukiwa umepata mahali pazuri, piga magoti, mwambie Mungu asante. Huko nje kuna wenzako wanateseka hivi hivi, ndo mnasema kwamba oh, tuwatetee Jesus. Huyu ni mama wenyewe anafanyiwa unyama kama huu. Mimi sijajua ni kitu gani kimeendelea guys. Ni kumpiga, wamempiga kwa sababu hata uso. Nataka mjitizamie hiyo video guys, na anyone mwenye anamjua a make sure anani DM apate usaidizi huyo mama.